Vikali mrengo wa upinzani Azimio kwa kuendelea kulaumu polisi kwa mauaji ya waandamanaji katika maandamano ya mrengo huo. Koome amesema kuwa Azimio walikodisha mili kutoka makafani na kuirusha maeneo kadhaa nchini ili kuwapaka tope maafisa wake. Hata hivyo, Azimio kupitia kinara wake Raila Odinga wamejibu usemi wa Koome na kuutaja kwa kuhuzunisha na wa kupotosha. Azimio wanakariri walioangamia katika maandamano hayo waliuawa na polisi na kuwa hawatasita hadi pale maafisa wote waliohusika waadhibiwe. Henry Tende na malimbano ya wawili hayo.
We've seen in the recent past, and very unfortunate, senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies, calling media, telling media that these people are killed by police officers. How low can some of our leaders sink?
Kauli hii ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome akiwakinga maafisa wa polisi dhidi ya shutuma za mrengo wa Azimio imeibua joto la kisiasa nchini. Azimio kupitia kwa kinara wake Raila Odinga sasa wanasema matamshi ya Koome ni ya kuhuzunisha na kuvunja moyo, wakisisitiza vifo vilivyotokea wakati wa maandamano vilitekelezwa na polisi.
Very disappointing to see a statement from Inspector General of Police, Mr. Koome, saying that we hired dead bodies to accuse police of brutality. I don't know in which world he lives, because the bodies we've been burying have bullet wounds on them. The other, And death certificates confirming the cause of death.
And death certificates.
Azimio wakizidi kulaumu polisi kwa mauaji hayo, wamemrushia lawama Inspekta Jenerali Japheth Koome kwa namna anavyoongoza kikosi chake. Azimio wakisema polisi walikiuka haki za kibinadamu na kutumia nguvu kupita kiasi.
If